Ni baraka tele tena kufika asubuhi njema kabisa. Ni baraka tele tena kuiona siku nzuri, kuona mwanga na jua linapochomoza hivi ni baraka tele. Na ndio tunasema siku zote akulinde Baba Mungu, akutunza, akubariki na akupe uwezo na nguvu zake za kutenda kazi. Unapoamka hivi, Bwana ibariki kazi ya mikono yako, akuzidishie utokapo tena unapoingia. Uwepo wake na ukuu wake ukuzingire siku zote. Tena zaidi ya yote, asante kwa ndani ya Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani. Pia asante ndani mwa kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, ukiwa nami hapa Mathew Ndeva, ikiwa na odha wa kipindi hiki. Asante kabisa, nasema hivi, nashukuru kwa wote ambao wanatuombea popote mlipo. Mungu wa amani awabariki na watende mema kabisa, na zaidi ya yote wote ambao wanajitolea kusimamia kituo hiki kifedha ili waone tunaendelea kutamba na kusalia hewani. Pia zaidi ya yote, tumainio letu ni kupata mtambo wa nguvu transmitter unayeweza tusaidia kupeperusha na kutupa matangazo yetu kwa umbali na kwa njia nzuri ili kuwafikia milioni ya watu kwa njia bora tena kupendeza. Wakati Bwana anapopanua wigo letu na maono yetu kufanikika na pia kuona ndoto yetu ikitimia, basi tumekuja na paybill namba hii ili uweze kutuma kichache ulicho nacho, msaada ama sadaka, na itakuwa ni baraka sana. Paybill namba yetu ni 625625 na account number ni 012450 852178 00. Na kwa wale ambao wanapenda kutumia till number pia nanyi tunasema karibuni kabisa. Till number yetu ni 4561468 na zinakuwa ni baraka tele ambazo tunaona Bwana akitusaidia nazo kila kuchao katika hatua zetu za kila siku. Ndeva Mathew jina langu, na ndani ya nukuu ya matumaini. Natumai umejiandaa uko chonjo kupokea nukuu ya matumaini. Nukuu: upendo huvumilia, upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo una adabu. Siku zote watu wenye upendo huishi maisha ya upendo siku zote. Katika nukuu, katika uvumilivu wote, katika uaminifu wote, na katika kustahili hali zote unazozipitia, upendo ukiwa ndani yako una ushindi, tena ushindi mkubwa, maana hufunika mabaya yote na kukufanya mtu aliye bora tena aliyeboreka. Uhesabu mabaya tena siku zote. Upendo hutoa sura njema siku zote. Matumaini yangu na katika nukuu asubuhi njema kabisa, Mama wa Mungu akupe moyo wa watu walio na uvumilivu, watu wasioishi maisha ya kulipiza visasi, watu wanaoishi maisha ya kumtukuza Mungu. Na fahari yangu katika sehemu ya upendo ya kwamba Bwana aipanue mipaka yako na kufanya chombo cha sifa. Nukuu, upendo huvumilia yote. Ni jambo gani ambalo limekusukuma kiwango cha kukosa kuvumilia? Bwana akusaidie, uvumilivu ukae ndani yako. Upendo hautakabari. Siku zote watu walio na upendo wanamjua Mungu, maisha yao yamelindwa na Mungu na lugha yao ni lugha ya Mungu. Anasema itanifaidi nini nikiwa naweza kuzungumza lugha zote za mbinguni na za malaika nikose kuwa na upendo? Itanifaidi nini niwe na mali na vitu vijae kila kona na nikose kuwa na upendo? Itanifaidi nini? Na siku zote huwa tunakukumbusha katika habari za nukuu ya matumaini, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nukuu hii tusema hivi: Mungu ikiwa anaweza mtoa mwanawe kwa ajili yako, basi kesho yako imekuwa nzuri. Bwana anakuwazia mazuri, mbele yako imebarikiwa, na Bwana ana mipango mizuri kwa ajili yako. Ni wewe tu kuendelea kumtumainia Mungu na kutenda mapenzi yake, na siku zote kuishi maisha yaliyo ya upendo, uvumilivu, adabu na kuishi maisha ya kumtukuza Mungu. Licha kuwa mabaya yanaweza tokea, vita vinaweza inuka, siku zote wanaochimba mashimo watataka waanguke ndani ili wakucheke, lakini ukiwa ndani ya upendo wa Mungu, haya yote yatafaulu. Bwana akuzidishie, akupe moyo wa upendo, ili wote watakao kuona siku zote waone upendo wa Mungu ukiwa ndani yako na baraka zake zikikutawala na ukuu wake Bwana ukizungumzia siku zote. Na ndiyo nukuu ya matumaini siku ya leo.
Ya kwamba tuishi maisha ya upendo, tena upendo mkuu utokae kwa Mungu, upendo mkuu utokao mikononi mwa Jehova, na ndiyo nukuu ya matumaini. Asante na karibu. Mathew Ndeva ndio jina langu. Ninakuombea baraka za Mungu, siku yako ibarikiwe. Pia nakuombea baraka Mungu, biashara yako ikainuliwe. Nakuombea baraka za Mungu, Bwana atende makubwa unapoondoka majira ya asubuhi. Naposema hivi 45 61 46 8 ndio namba yetu. Ni vyema pia kusoma na kituo hiki na itakuwa ni baraka sana. Asanteni na Mungu awalinde, awatunze sana nyote mnaotupata katika mitandao ya kijamii.